Nakusalimu katika jina la Yesu. Nimeokoka. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Ninayo furaha ya wokovu ambayo nimepewa na mwana wa Mungu ambaye ni Kristo, ambaye alikufa kwa sababu yangu. Tumshukuru Baba. Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukrani. Wewe uliyekufa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu, I surrender all to you and I give you all the glory, I give you all the honor. Baba, nena kupitia ulimi wangu. Roho Mtakatifu, nena kupitia ulimi wangu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni moja. So my Redeemer Jesus Christ, thank you for granting me this opportunity kuweza kukushukuru, kukusujudu, kunena kwa sababu yako, kukurepresent na kuwa ambassador hapa duniani ambaye umenipa kibali. Pokea sifa mwana wa Mungu, pokea shukrani. Nasema ni asante. I cover mwenye kunisikiliza na damu yako Yesu, na mfunika na uwezo wa jina lako. Baba wa mbinguni, pokea sifa. Father, as I speak, ninene kama ilivyo mapenzi yako. Na huyu naye ananisikiza, mfungue masikio, nena naye kupitia ujumbe. Na ni katika jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. My brother, nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. And ninaenda mbinguni, kamwe sijakosa kwenda. Well, it have been almost 2 weeks, tough 2 weeks time nimekuwa nikihubiri Injili, lakini namfurahia huyu mwana wa Mungu. Lakini sikia hii, my brother, my sister, kama wewe umeokoka, sikia, na kazi yako ni kukaa kanisani tu, kazi yako ni kukaa tu hapo, unagojea saa zile pastor anakuja kuwahubiria, unagojea performing team, kids, sijui watoto wa present, alafu unagojea wakati wa ushuhuda hutoi. Naongea na wewe, sikia hii. Watu wengi wameenda option ya kutotumikia Mwenyezi Mungu na kufanya asifu hakuna kitu Mwenyezi Mungu anasema. Lakini here this my brother, my sister, kuna hatari ya wewe kutotii. Kuna hatari ya wewe kutofanya vile Mwenyezi Mungu anataka. Do you know the reason why? Utaona kama utakataa kuifanya na usikie ukiwa comfortable, usikie ukiwa sawa wakati Mwenyezi Mungu anakuelezea. Do you know we are all entitled to be evangelist? Sasa jambo lile nakuletea siku ya leo ni the danger ambayo inakuja baada ya mtu ambaye ameitwa na Kristo na amepewa kibali ya kwenda kuhubiri Injili, na Kristo anakuelezea, maana ulisikia sauti na nikakuokoa, enda na wewe uelezee mtu mwingine kuhusu uzuri wa Mwenyezi Mungu kupitia Kristo na kupitia Roho Mtakatifu ambaye ametupa. Wewe una decide kunyamaza. Consequence ya kunyamaza ni kutokuwa na peace. The moment unasikia maneno inawekwa ndani yako na pastor anazidi kukuhubiria, kila Sunday unawekwa, kila Sunday worship team inaongoza, kila Sunday kunakuwa na presentation ya watoto, kwaya ndio hiyo inakuja, inakuja mambo mingi ambayo inakuelekea wewe. Wakati watu wote wanafanya chochote kile kanisani, wanafanyaga kwa sababu yako. Lakini sikia hii, naye ukisha kula unafaa uende nje, naye uende utoe. Sasa kutotoa ndio kunaletea watu magonjwa ambayo unaona haishi. Kutotoa ndio kunaletea watu mambo furaha. Do you know, mtu ambaye amepewa neno na Mwenyezi Mungu ama amemhubiri, amemfeed, amenona ama amejiwekea ndani na hatoi, inalete mahasira ndani yako, inalete kusikia hauna raha katika ndani yako, unasikia kuna kitu inakosa. The moment unafanya kazi hutulii, unakuwa umekasirika saa yote. Hii ni mazao ya mtu ambaye amepewa chakula, ameshiba na anaongeza na bado hatoi. Nakumbuka hii wakati huja mtu mmoja nikasikia akisema, ilikuwa ni ka video hii wa vijana miaka 13, 12, 10 mpaka miaka 9 wakaenda mahali ya harusi.
Walipoenda mahali harusi, wakapata nafasi ya kuingia mahali mchele ilikuwa na wakapata maziwa. Unajua wakati unakula mchele na maziwa usikiagi kushiba. Watoto goja wakule, wanasikia kushiba. Watoto goja wakule, goja wakule. Ukiona mtu akikula mchele na maziwa hasikiagi kushiba. Sasa wakati walikula wakakula wakakula wakasikia ditosha, walipojaribu kusimama tumbo zimefura, hata kutembea inakuwa ni shida. Wakati umepata kutoka kwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu, kila saa anapewa maneno na Mwenyezi Mungu, inafikaga wakati unakuwa kama hawa vijana, unakula mchele na maziwa mpaka unashindwa kusimama, tumbo inafura, ukisimama unajaribu kusimama inakushinda. Hivyo ndivyo Wakristo wengi wako, na Kristo anasema anataka watu watoke nje. Na unajua watu wanasemanga, unajua mimi sio mhubiri, what about it? Unaona, unapuuza tu. Do you know hiyo kitu umesikia imekuja ndani yako, hiyo ujumbe ambao umepewa na mhubiri kila saa, hiyo neno ambalo umelisikia throughout bila wewe kutoa, linakuletea madhara. Unakaa kama mtu ambaye ako na kwashakoo. My brother, it is very dangerous wewe kukaa kusikiza tu na hautoi, inakuletea madhara. Na ndio hii unaona inafika wakati wengine unaona mtu anachukua kisu anaua mwingine, maana ako na kitu ambayo inamdrive yeye na hasira. Naye shetani wakati ameona sasa wewe umemwasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anataka utoe ili apate na mahali ya kukurelieve, ili uwe na relief ndani yako. Sasa saa zile umekatalia na hautoi, hasira inakushika, naye shetani anaruka hapo, anakwambia hata kuua si kitu. Ndio unapata unasikia mtu fulani ameua fulani, haoni kama ni kitu. Mtu fulani amenyonga bibi, haoni kama ni kitu. Mtu fulani amepea watoto wake poison na akajiua. Neno kitu kidogo tu inakutrigger uende ufanye mambo ambayo si mazuri. Unaenda una drive gari kwa barabara, mtu mwingine anakuja anakuovertake. Unasikia haufai kuwa unaovertakiwa na huyo mtu kimaholela holela. Sasa kuanzia hapo unaanza kukimbizana na yeye ili umuonyeshe hata wewe unaweza kumpita. Hii ndio mambo ambayo inamshika mtu ambaye amemesa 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 hatoi. Wewe ni mmoja wao. Sikia jambo hili. Nasikia wakati umekula umenona kiroho na hautoi, sasa naye Mwenyezi Mungu anakaa hafidi pasta wako. Wakati umekula umeshimba na hautoi, yule pasta naye anapewa na Mwenyezi Mungu ili akupatie. Ukikosa ku give out, naye pasta anaweka ndani yako na hautoi, naye Mwenyezi Mungu anafunga laini ya pasta. Sasa ndio unaendaga kanisani unasikia mtu akisema leo pasta amehubiri na ni kama sijasikia ile kitu amefanya ama ameongea. Unaona kuna mambo pasta alikuwa na, ama bishop wenu ama mhubiri wenu alikuwa anayafanya na inakuwa na effect, unasikia kuna Mungu. Sasa siku hizi hata alete gani, hata aombe gani, hata afanye nini, kuna mnaitwa watu ambao wamekaa kwa masugu, masugu ingine imekaa kwa kanisa, kila mnaingia makanisani mkiwa masugu. Masugu, unajua nikisema masugu ni vitu vingi, ni vimutu vingine vikikula tu zinakaa tu zimezubaa. Sasa mnakujaga kanisani nyote, kila mtu mnajipanga kwa kanisa na nyinyi nyote ni masugu. Masugu unajua ni watu gani? Nikisema masugu na perspective hii, vimutu ambao ukikipea chakula kishibe hakijui lingine kinaara. Nilienda mahali pengine na hapa Masaini, nilikuwa ninatoka hiyo area saa Suswa. Sasa katauni fulani kako kando ya barabara kanaitwa Ewaso. Sasa kulikuwa saa 7 masaa saa 8 hapo, kukiwa na weather mzuri, kuna jua. Sasa nikapata Wamasai wale ambao wanafanyanga kazi usiku, saa mchana wamelala. Sasa unapata ukiangalia katika kando ya barabara, katika mahali kuna kivuli ya miti mzuri, unapata Masai wamelala hapo kama 10, wako usingizi.
Ukienda ukaangalia kakamuti ingine, wengine wamelala hapo. Sasa nikaangalia hii character ya hivyo Masai wamelala chini ya miti, nikaona mnyama anaitwa lion ndiye akishiba analala tu. Sasa na nyinyi mumekula mumeshiba, mnakujaga kanisani tu kulala. Unapata mtu amekuja kanisani ameamkia ugali asubuhi na nyama ama na maziwa ama heavy lunch, heavy breakfast, maana anajua mtakaa kanisani mpaka saa 10. Sasa wewe mhubiri, hata mhubiri akikaa hapo mpaka saa 10, hii masugu simekaa hapa tu, kazi tu ni kunyamba tu, hakuna kazi ingine. Kazi tu ni kunyamba tu. Ngoja niwaelezee namna hiyo ili msikie vibaya. Kazi tu ni kushiba tu, kazi tu ni kutoka kwenda show na kurudi kanisani. Na anasema sitakunywa maji mingi ili nisikae nikitoka kanisani ije. Sasa mtu anakula ugali mzito asubuhi na alafu anakunywa tu kiglasi nusu ya kachai. Sasa yeye hakojoi, kazi yake tu ni kukaa kanisani kulala tu. Masugu hii mnakaa kama lion zikiwa zimelala chini ya miti juu ya kushiba. Ama Masai hao ninaonaga wao, unajua wanafanyaga kazi mchana usiku, wanafanya kazi usiku, mchana wana shida wamelala. Sasa wao unaweza waruhusu walale chini ya miti namna hiyo juu ya kushoka. Lakini nyinyi mnaingia kanisani, Mavitu ingine hazieleweki ni nini? Ninaongelesha namna hii ili mkasirike. Indo ingĩ ciĩho, imũndũ ciĩho, mĩruruma. Wakikuyu msikie hiyo, mpende msipende. Alafu kazi yenu tu ni kukaa kanisani tu. Mumekula asubuhi, umeshiba, unaingia kanisani hausikii lolote, na ukitoka unasema pastor hajasema kitu. Sasa umefunikwa, umejaa hivi na hautoi. Kwa nini usigojeke? Umejaa hautoi. Kwa nini usiumwe na kichwa? Kwa nini mashida isikuje kwako? Unaona inakuja shida after ingine, shida after ingine. Hiyo kitu umemeza imekaa ndani yako hutoi, ni ugonjwa ndani yako. Sasa pastor naye mkikomaa sana masugu, naye pastor anajaribu anaomba hapewi juu hana watu wa kupea. Sikia hii, huu sio wakati wa kuweka joto kanisani. Tuko kanisa 400, pastor wetu anakuwa na hivi, nyinyi mnamsifu tu. Tuko na crusade, unaenda ni kurukaruka tu hapo, alafu unaenda nyumbani. Na dieti mahali unakaa haijulikani kama umeokoka. Brethren, kuna mahali nilienda kuhubiri kama majuma kadhaa imepita. Sasa nikifunga mashini, katoto kamoja kadogo tu, kasichana kama kitu miaka kama 4 5 hapo, kakaja akakataniambia, Pastor, unaona wale watoto wanakuja wakati unahubiri, ukimaliza wanakuja kuongea naye story mingi mzuri. Pastor, kanisa yetu ndio ile, ni pastor yetu ni mzungu. Alafu kakaniambia, Pastor, na urudi tena. Nikakaambia nitarudi, but in mind nilikuwa ninajua siwezi rudi hapo. Kuna mahali unaenda kuhubiri mara moja alafu hiyo mambo inaisha. Sasa kakaniangalia macho hivi, kakaniambia, na usidanganye, pastor, usidanganye, usiongee uongo. Sasa kama nitarudi, nirudi. Sasa jana nikatoka nyumbani. Kulikuwa na soko pale tunaita Suswa. Sasa mi nikaakisha gari nikaenda mpaka Suswa, na nilikuwa nataka kuingia hiyo sokoni soko ya ng'ombe. Kuna soko inakuaga hapo tunaitanga Munanda. Nilikuwa sasa nataka niingie, niliingia hiyo Munanda, alafu sasa nimalizie nikuje nihubiri kwa town. Sasa nilipoingia pale nikamaliza ile kitu nilikuwa nataka nafanya hapo Munanda kwa mang'ombe na mbuzi zinauzwa. Sasa niingie town nikahubiri. Sasa nikajaribu kutafuta mahali ninaweza hubiri town, imejaa. Sasa nikiwa pale, wakati nilikuwa ninaenda nikiwa Ngong nikiteremka kwa hiyo mteremko, sauti ya kale katoto kakiniambia, na usidanganye pastor, usiongee uongo, unasema utakuja. Sasa Nikiwa ninateremka kutoka Ngong Hills ili niteremke hivi nishike hiyo njia ya kwenda Ewaso, niende hivyo niende nitokee Suswa. Ile sauti ikawa inapiga kwa kichwa yangu, "Pastor, usidanganye." Ikanisumbua mpaka sasa nilipojaribu mahali tafuta mahali ya kuweka gari ili nihubiri kukaa congested, ile sauti inanisumbua. Nikasema nikarudi, nikaakisha gari, nikasema ngoja nirudi leo sitahubiri. Sasa kukuja tu kufika na kale ka town ilikuwa kitu saa 10. Nikasema ngoja niingie hii ka town niende nihubiri hapo, maana hiyo sauti ya hako katoto inanisumbua. Sasa nikahubiri. Na unajua nilikuwa nimeshoka sasa kwenda na kurudi. Sasa nilihubiri kama 20 minutes, nikasikia nimechoka, lakini ninasikia kuna ujumbe unatoka ndani yangu. Kuna kasturu huwa ninabeba ile ya kukuja, nabebaga kwa gari, nikatoa, nikaweka, nikakalia. Nilihubiri nikiwa nimeketi hapo, nilikuwa nasikia nimechoka. Juu ninaenda hii injili continuation bila kusimama. Nikianza Monday, Tuesday nakosa kwenda, Wednesday, Thursday na Friday. Sasa jana ilikuwa niende sasa huko, na Monday nilikuwa nimeenda, sijui Monday ilikuwa kuna siku kadhaa we nimefuatanisha siku mbili. Sasa jana nikawa nimesikia nimeshoka, sijui niseme, ikanibidi niingie hapo, sauti inanielezea ni hapo. Katoto kananiambia, "Pastor, usidanganye." Niliingia nikahubiri. Nasikia hii wakati nilikuwa nahubiri naelezea Wamasai kutairisha msichana ni makosa. Hiyo ni kitu moja, ujumbe huo ulikuja kwangu. Kitu ya pili, kushukua mtoto ambaye hajafikisha miaka 18 unamuoa. Na unajua Wamasai wanawanga wasichana mpaka wa miaka 11. Sasa nalikuwa nawauliza, hebu fikiria vile wewe unaweza fikia wakati mwanaume kama yeye anafanya ama unalala na mtu unamuumiza. Sasa katoto ka miaka 12, 11, miaka 10 kameigizwa sehemu ya siri na huyu Mumasai, na amekuwa akikula nyama na wanakulanga ile miti yao, ako na nguvu. Katoto ka miaka 12. Just imagine kuumizwa huku ni kiwango gani? Sasa nikawa naelezea wakati unaumiza huyo mtoto, wakati umemuoa kwa nguvu, alafu unalala na yeye, hiyo kilio inaharibu mshanga wenu. Sasa hiyo ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo niliwaelezea nikiwa nimeongozwa na Mungu, sijui hili jambo lilitoka tu in the spirit in me, nikawaelezea, sikia hii ni makosa sana ushukue shamba uuzie mtu, alafu badala umpatie document, unakaa ukimuelezea nitakupea, anamaliza kwa shamba yako miaka 2. Sasa ukiwa umemuuzia shamba mfano kama milioni 1, baada ya miaka 2-3 mashamba sasa hapa imepanda imekuja milioni 2. Sasa unarudi yule mtu ulimuuzia hiyo shamba, unaanza kumwambia hata ulinidanganya, shamba inafaa kutoka pesa gani? Unamdhulumu sasa, unamnyang'anya ile shamba. Nikawaelezea hiyo kilio iko juu sana kwa Wamasai mpaka unajua Wamasai walikuwa matajiri kushinda Wakikuyu mbele mwanzo. Wakikuyu Wamasai ndio walikuwa na utajiri mwingi. Sasa huu ni ujumbe nikawaelezea, wakati mahali kama Nairekia ama mahali kama Nterere na Junction, utapata mtu Mmasai anashika mtu anamkodisha eka 10 ya shamba, alafu naye mama eka ile 10 anatafuta mtu anakuja anakodisha ile eka 10. Sasa unapata eka 10 zimekodishwa na mama na bwana, watu watatu. Mzee anakodisha wawili, mama anakodisha mmoja. Sasa wakati unakuja kuleta trakta ili ulime, kunakuja mwingine anakwambia mimi nimekodishwa hii shamba. Wanaenda kukesi kwa chief. Chief juu amepewa pesa, hata na yeye haongei. Nikawaelezea ni makosa sana ukodeshe mtu shamba leo, alafu ukodeshe huyu mwingine na kesho yake ukodeshe huyu, alafu sasa wale watu wakianza kesi mnaanza kukesi.
Unajua sasa baada ya nyinyi kuona mumesubuana na nyinyi mko wawili watatu mnang'ang'ania kitu moja na yule amewapea hajali, mnaondoka. Sasa nikawaelezea hiyo kitu inabaki ni kilio, inalia ambayo inaharibu mshanga wenu. Wamasai hawaoni kama ni kitu. Jambo lingine ambalo nikawa naelezea ni hili: ni makosa sana mtoto wako ama mtu wako aende aibe ng'ombe huku ama mbuzi ama punda, alafu akuja auganishe na mifugo yako, unasema kijana wangu ni dume. Anajua Masai they embrace what we call kuiba a big number ya morani, wanaleta ng'ombe katika boma hizi. Sasa nikawa naelezea wazee, wakati huyo kijana ama wakati huyo mtu ameenda ameiba ng'ombe ama mbuzi ama mfugo kitu ingine yote analeta kwa boma yako, na haumuulizi na unasherekea, ujue inanajizi mpaka utajiri wenu. Sasa hiyo ni jambo lingine nao Mungu akanielezea liseme, lakini wakati unalisema unasikia ni kama unakauoga aina fulani, maana wao Wamasai wengi mtu ako na rungu na ako na jora, ako na ile panga. Sasa ndio wanakusunguka, wengine wamejishikilia. Mtu ako na silaha kama tatu, ako na jora, ako na rungu na ako na ile kamote ya kujishikilia. Sasa jora imefinyiliwa upande huu, rungu upande huu mwingine, ile kamiti yao ya futi kama 4 5 hivi ya kutembea naye, wanatembea nazo. Sasa wao watu wote ni armed, alafu Kristo anakuelezea unene maneno haya. Sasa nikawa na hili ni jambo lingine tena niliwaambia. Kuna mtu alikuwa anaitwa Nenti Mama. Nenti Mama ni mtu ambaye alikuwa analala na wasichana wake, analala na wao wasichana wake wengi, aliwasha amewaharibu. Na unajua huyu mzee akija kukufa alikuwa na makojoo, hii alikuwa na hiyo ugonjwa wa makojoo kutoka peke yake. Sasa angelizimama labda president amekuja wako kwa mkutano, makojoo haiwezi funga, inatoka tu. Yeah? Huyu mzee alikuwa analala na wasichana wake. Sasa ile kitu iko baada ya hii mambo yote kuyafanya, aliingia kwa ndege wakati mmoja akaelezea Wakikuyu Masai wao wakati mmoja wa uchaguzi, fukuzeni madoadoa katikati yenu. Hiyo kitu ilitokea pale Nterere na mahali tunaita Nterere, kuna Nterere, kuna Ewaso, no, kuna Junction na kuna hizo town tatu, kuna Nterere, Junction na ingine hiyo ninasahau, nilikuwa nimeitaja hapo mbeleni. Sasa Nairekia Ngare, Nairekia, Ewaso na Nterere, hiyo kitu ilitendeka hapo, Wakikuyu wengi, kabila mingi ziliuawa hapo. Sasa nikawa naelezea ni makosa sana, na hili jambo la watoto nyinyi, wakati mnaimba traditional dancing zenu, mnaonyesha, mna incite watoto wenu kudharau kabila zingine na moso wa Kikuyu. Hiyo ni kitu inafanyika na Wamasai wakati wanaimba hizi traditional dances zao, wanaimba nyimbo ambazo siko na maneno ya kuonyesha watoto wao wadharau kabila zingine na moso Kikuyu. Sasa ujue niko katikati ya Wamasai na ninaongea hiyo kitu ndani ya Wamasai. Do you know, wakati ninaenda kuhubiri sasa, huwa ninaenda kwa chief ama ninaenda police station, ninaomba ruhusa ili wakisikia kama kuna jambo limetokea huko wanaweza kuja wajue na waseme na huyo mtu alikuwa hapa. Sasa siendangi kuhubiri, nikienda mji yoyote mahali pote naenda, hata katauni kama ni kadogo namna gani, lazima niende kwa chief. Kama hakuna chief niende kwa polisi. Kama hakuna polisi, kuna hao ward managers. Lazima nitafute mtu kabla sijahubiri nimuelezee niko katika hii town na nina ujumbe huu na huu na huu. Sikia hii my brother. Sasa wakati ninawaelezea Nenti Mama alinajisi mshanga wao, maana yeye ndiye mtu wa kipaumbele kulala na wasichana wake. Hiyo ni kuharibu, kuna jinsi mji wao. Sasa leo hii tunaongea, kuna mzungu alikuwa na shamba pale tunaita Jackson, alifukuzwa, ilikuwa na shamba kitu eka 200, akafukuzwa na hao Wamasai. Naye alipoingia akaingia akalete kuna dawa aliyemwaga kwa hiyo shamba, haikuangi kitu mpaka wa leo, haikui kitu. Hii mambo yote inatokana na ubaya wa moyo wa Wamasai kudharau kabila zingine. Halo, Ni sasa nikiwa, alafu kuna hili jambo lingine, usikule nyama ukiwa unashanganya damu na nyama, ni makosa. Na ndio unaona Biblia haijaruhusu wewe kukula nyama ambayo ni nyama ambayo imetokana na kitu imenyongwa inakufa bila kutoka damu. Inafaa ukate damu yote, huo uhai itoke, maana damu ndio huwa inabeba uhai, na mwanadamu anakatazwa na Mwenyezi Mungu kukula hiyo damu, maana ndio huwa inabeba uhai. Sasa Wamasai ni yule atakuta anadunga hapa hivi shimo, alafu kwa ile mchipa ambayo inaonekana, alafu anakunywa damu hapo. Hawajali nyama zao, unapata damu ni kitu wana embrace, nyama zinashanganywa na damu na wanakula ikiwa hai, ikiwa haijapikwa. Nikawaelezea it is wrong, hiyo maandiko Mwenyezi Mungu amekataa hilo jambo. Sasa wako na itikadi na mambo ambayo mengi ambayo imesababisha wanajizi mshangao wao. Kama wewe ni mmoja ambaye unahubiri, ningekuuliza tu kwa uwezo ambao umepewa na Mwenyezi Mungu, penda kuhubiri Masailand. Hawa watu hawajasikia injili vizuri. Sasa ile kitu ingine nimekuja kuona ni changamoto Masaini. Unapata pasta anakualika vizuri sana, lakini mkikaa na yeye kuongea kidogo, unasikia huyu pasta wengi wanasema wameokoka, lakini kwao usharati washarati hawaoni kama ni kitu. Kuna mahali nilienda pale Junction nikiwa nimetoka Ntirere, nikahubiri Ntirere kama leo. The following day nikaenda kuhubiri hapo Junction. Sasa nilipohubiri hapa Junction, kukakuja bishop mmoja akaniambia, unaniona mimi pastor, mimi ni bishop, nilifukuzwa kwa hii kanisa ya Assembly nikajenga ile. Akaniambia, unaona hii shamba yote kutoka kule mpaka kule ni eka 100. Sasa huyu akaniambia, unaona mahali, unaona ile nyumba nyekundu kuna my brother ambaye alikuwa ameuzia Mkikuyu shamba na kisha akamfukuza huyo my brother, akawa ni kama kichwa yake si mzuri na akakufa. Sasa huyu mzee huyu Masai na ni bishop ndiye alichukua bibi ya ule na ako na bibi yake na ni bishop na anahubiri. A big number of them, they don't know what it means to live a holy life. Hii ndio mambo nimeona Masaini mpaka ninashangaa. Mtu anakuelezea ameokoka na haoni ni makosa kutembea. Sasa kama huyu in particular aliniuliza nifanye nini ili hii laana hii damu ina, nikamwambia endeni mtafute bibi na watoto wa huyo mzee ambaye alidhulumiwa na ndugu yako, mumuombe msamaha. Sasa huyu jamaa amechukua bibi ya huyo ndugu yake na amemfanya bibi yake haogopi, yeye anaweza tembea na yeye leo atembee na huyu mwingine na ni bishop. Kwa nini asifukuzwe na kanisa Assembly? Sasa sikia hii, nimekuja kuona ile challenge kubwa. Sisi rural urban, sisi tumeokoka, watu wengi wakikubali kuokoka wanaokoka. And I might say this and you might think ni kama sielewi. Unaona uokofu ulio na watu wa ushago. For example, niseme kama kwetu Magumu. Naendaga hapo kwetu Magumu, ninaingia kwa kanisa, ninasikia wakati Mwenyezi Mungu Roho Mtakatifu ananena, nisikie ni watu wangapi wananena in tongues. Unaenda kanisa iko na watu kama 400 ama 200, unapata watu watatu tu ndio wanaongea in tongues. And yet in urban, mahali kama hapa Nairobi, ukisikia kanisani watu wameelezewa tuombe Mungu sasa tunene in tongues, unasikia almost 3/4 ya kanisa inaongea in tongues. My brother, my sister, rural areas salvation haijafika vile inatakikana. Na nyinyi hapa makanisani Nairobi ni kurudikana tu mkilala. Alafu the standard of salvation ambayo iko na wazazi wetu huko maushago sio standard ambayo inatakikana, maana Kristo alisema nimeenda na ninaashiria Roho Mtakatifu atakuja, na Roho Mtakatifu akija atakuwa ndiye msaidizi wenu. Na akaelezea wanafunzi, msitoke Yerusalemu, msitoke pamoja, mkae pamoja mpaka Roho Mtakatifu aje niwabatize. Sasa unapata unaenda ushago, unapata kanisa ni ya kiroho, ni watu watatu tu wamejazwa na Roho Mtakatifu, na hawa watatu wamejazwa na Roho Mtakatifu. Sometimes hawa watu wengine hawa embrace. And yet hapa Nairobi unaingia kanisa kama Catholic, unasikia wakisema tuombe, unasikia watu wengi sana wanaongea in tongues. PCEA the same. Sasa ukija makanisa ya kiroho, unaenda kanisa unapata kako na washirika 20, but 15 of them are speaking in tongues.
Hiyo ndio maendeleo ya wokovu ama ya salvation kuingia ndani ya watu. Sasa turudi maushago, twende tukahubiri Injili. Nimejionea na hii Injili ninahubiri Masaini. Mpaka leo asubuhi kulikuwa kunanyesha. Nilikuwa ninataka nitoke niende mahali kunaitwa Masaini huko. Sasa na nilikuwa ninasikia nikiwa nimechoka. Sasa na nilikuwa nimeamua lazima niende. Unajua what it went? Ni nini iliendelea? Not what it went on. Hiyo Kiingereza gani? Aidhuru. Unajua ilifanyika nini? Bibi yangu akaingia asubuhi kuoga. Alipofungulia shawa haitoi maji. Akaoga tu kiasi tu na maji moto hivyo juu si mengi ya kutosha. Sasa nilipoamka nikamwambia nataka kuoga, akaniambia unajua hakuna maji kwa tanki. Nikamuuliza aje, sijaiona. Akaniambia yule mtu huwa anapiga maji hajapiga. He, kwenda kufungulia hakuna. Sasa katika hiyo commotion ili maji ipigwe ijae kwa tanki ili iweze kukuja kwetu na shaa iwe moto. Nikamaliza masaa mawili hapo. Sasa ziara yangu ya Masaini ikaisha namna hiyo. Nikapigiwa simu na mama moja akiwa South Africa. Nilipokuwa namnalitia vile kumekuwa, akaniambia labda hata Mungu alifanya hiyo maji ikose ili ukose ya kuoga asubuhi usiende, akusababishe upumzike. Do you know? Ninasikia nikiwa na furaha wakati ninaenda kuhudumu huko. In fact, ninasikia ninaweza kuwa ninaenda kila siku. Mi sina shida. Na juu nyinyi mmepewa kibali na Mwenyezi Mungu ya kusimama na mimi. Mbarikiwe sana. Jana kuna mtu alinipigia simu, alikuwa mama, nikienda tukashare, tukaingia mahali hakuna network. Inatoka nikamwelezea ninaelekea Suswa. Akani nikwenda kuhubiri. Akaniambia oh God bless you, hata nitakuwekea pesa ya kurudisha, nitakununulia mafuta. Akanipea shilingi 5,000. Niliporudi nyumbani kuingia kwa petrol station kuweka mafuta nikapata ilikuja 3,350. Sasa ile 5,000 amenipea mpaka unapata pesa ya kukuliwa kwangu iko katikati. Nyinyi ambaye mnasimama na mimi, nyinyi ni mmoja wa wale ambao mnahesabiwa mnahubiri Injili pamoja na mimi. Alafu ile kupateki ni ile kitu ninapata kutoka kwa Kristo na nyinyi mnapateki pamoja na mimi. My brother, my sister, nilikuwa ninasema nini? Maujumbe ambayo Kristo ananielezea niende Masaini niwaelezee. Unawaelezea kutairisha mwanamke ni makosa. Wanaume unaona wanaongea wanacheka, na kila mmoja ako na rungu upande huu na mwingine ako na panga, na niko peke yangu. Hey, sasa huwa ninawaelezea, kama unasikia nimekuoffend, mi usinisamehe na sikuombi msamaha, lakini kama unasikia unaweza jaribu kuniattack, I dare you come. Naelezanga kwa sababu ninajua aliye ndani yangu, hata risasi yenyewe hawezi ruhusu iniingie. I don't. Na ile kitu ingine nimekuja kufurahia na ninapenda. Sasa katika hii journey ya kuhubiri hii Injili ambayo Kristo alinielezea nikiwa na miaka kuanzia 23 hapo niihubiri. Saa hii ndio ninaona John anakuja regularly sasa. Acha vile nilikuwa naelezea pale kwa Makidi. Saa hii John anakuja regularly. Ninaweza kuwa na encounter yake kama mara mbili kwa siku. Mara mbili kwa siku. Maana kama jana hapo nilienda nikahubiri, nikasikia nimechoka. Nikashukua kasturu nikaketi. Nikajua nitahubiri tu nikiwa nimeketi. Unapata John anakuja mara mbili, mara mbili tatu ama mara mbili kwa siku. Anakuja kuni encourage. Maana saa zingine unaenda unahubiri ujumbe na unaona wale watu wamekusunguka, ni dakika yote wanaweza kasirika, waanze vita pamoja naye. Na ujue wakikasirika wa Masai hawana kurudi nyuma. Sasa huwa ninadea kuwaelezea, if you feel that you are comfortable, unaweza kuni question hiyo mambo na kuelezea uyafanye. You just idea, dare come, kuja ujaribu kuni challenge. Na ninasemanga hivyo nikiwa katikati hapo, nikiwa nimesimama katikati yao, microphone ikiwa juu, speaker zote zikiwa nje. Na ninafurahia hii juu kuna wakati ninaenda kukiwa kunanyesha, naelezea Kristo, nimekuja hapa kwa sababu yako. Hii mvua lazima usimamishe kwa muda, nimalize ile kazi imenileta huko, sirudi nyumbani bila kuifanya. Na do you know, Kama kuna kazi nishaifanya maishani nikasikia nikiwa na furaha, nikiwa ninasikia nikiwa na upako, ni hii ya kuhubiri Injili. Yenyewe ninaenda peke yangu, sijapata mtu mwingine, na usikuja kuungana na mimi, maana mimi ndiye nilifanya kimakosa yangu, watu wakanipita. Yeah? Washeni kukaa katika comfort zone zenu za Nairobi. Ati bishop fulani anaenda kuhubiri Gachie, watu wamesikia Injili mpaka hawataki kuwasikia. Bishop fulani anaenda kuhubiri Mathare. Endeni nje. Hapa ndio nimekuja kujua kuna ground nono za kuhubiri Injili. Kuna wakati mmoja nilienda haka katauni, nilikuwa jana, nilikuwa nimeenda hapo last week, majuma kadhaa imepita. Nilihubiri, nilipomaliza kuhubiri, na unasikia ni Wamasai na nina challenge na yale mambo anafanya. Walinipea shilingi 1,500. Ndio hiyo ndio mahali nishaienda crusade ama kuhubiri nje, watu wakanipea pesa mingi. Wengine wanakujaga naenda kuhubiri, unaona mtu ana hey, pastor umehubiri, ananipea 100. Hapo katauni hiyo ndio ya kwanza kupewa shilingi 1,500, mpaka nikasema he, kwani imetokea nini? Na ni hawa Wamasai wanakuja wakiwa wamejifunga shuka, hawa tu huko nje. Ground ni mzuri, tokeni nje mwende mkahubiri Injili huko nje mashinani. Injili inakubalika. Acha na hii watu wa Nairobi wamenona, watu wa urban areas wamenona, hawataki hata ukienda kuhubiri hawaoni kama ni kitu unasema. Tokeni nje mwende mkahubiri nje, watu wata embrace mpaka ushangae. Ni kuna mahali ninaenda Masaini kuhubiri mpaka chief mwenyewe anakuja, anakaa mahali huko, anasikiza hilo neno. Sasa ukimaliza, kuna mahali nilienda pale Mtirere kuhubiri, nilipotafuta chief nikamkosa, nikaenda police station. Yule askari nilipata, yule mkubwa ni Mmasai, akaniambia he, kama ujumbe nilimnaletia ile ujumbe nataka kuhubiri hapa. Akaniambia kama ujumbe ni huo, jua Mwenyezi Mungu ako pamoja na yeye. Nikataka kujua ni kwa nini. Kwa sababu hao ni Wamasai wetu, wako na itikadi ambazo kusiondokea na kusikataa ninakuwa ni challenge. Sasa kama hiyo ndio ujumbe, Mwenyezi Mungu amekutuma huko, enda uhubiri na ninakupea security. Ukitokea jambo libaya atakuwa pamoja na mimi. Unaenda mahali pengine, chief anakuja anakupea kibali, akwambia umekuja kama umetoka Nairobi, umekuja mpaka hapa kuhubiri na hii gari na hivi ninakuona, ai, lazima iwe ni Mungu amekutuma. Maana unajua the reason why, anajua hata nikiomba sadaka, ile sadaka ninaweza pewa hivyo haiwezi tosha transport na ile kitu mafuta na ile nauli whatever ninatumia kwenda hapo. Lakini wewe mtu aone rahisi, umewezeshwa na Mwenyezi Mungu kusimama na mimi. Do you know, kuna nyakati zingine zimefikanga unasikia hata mimi ningependa ninunue kaploti niweke hizi pesa, lakini inayo dhiara Kristo ananielezea, nitakupatia, pasha haraka, nitakupatia, pasha haraka, usiwe na haraka, serve me according. Unaona hiyo pesa unaweka kwa akaunti, unakataa kuzitoa zisiishe. Ukimwasi Mwenyezi Mungu na awe na furugano na wewe, atasababisha tu zitaisha, utaelewa. Kunatokea hili unalipa, unatokea hili unasikia unaitwa kaka, unaitwa shuleni, ati mtoto wako amepatikana ameharibu CCTV, kila mtu atoe pesa fulani, na ni zile unakataa kusimamia kazi ya Mungu nazo. Kwani ninawadanganya? Kuna mahali nilienda kuhubiri, ngoja nikupee mfano nikuonyeshe how uncivilized ama watu ambao hawaelewi Injili uzito na kujua maisha matakatifu na kumjua Kristo ni aje. Nikaenda kuhubiri mahali kunaitwa Suswa. Nilipomaliza kuhubiri nikarudi nyumbani. Baada ya siku kama 4-5 nikapigiwa simu na mama, akaniambia, Pastor, Bwana asifiwe, mahali ulikuwa unahubiri kuna msichana alichukua namba yako ya simu na amenipea. Nikamuuliza unatakaje? Akaniambia nataka uniombee, maana yule mimi sina bwana, lakini kuna yule mwanaume amenishukua, tunakaa na yeye, lakini yako na bibi, mimi ni mpango wake wa kando.
Na ananisaidianga sana. Sasa nataka uniombee huyu bibi, huyu bwana sasa ako na karibu mwezi anakataa kuniongelesha, nikipiga simu haingii. Sasa nataka uniombee ili angalau tuwe na communication mzuri. Sasa ukimuuliza umeokoka? Eh, nimeokoka pastor. That's the standard of salvation ya watu wengi ambao hawajui. Na do you know it is not only in Masai land this is happening. Even in Central Province, mahali wewe unaona kama kuna maendeleo, kama kwenu Nyeri, kama kwenu Nanyuki, kama kwenu Murang'a, kama kwenu Kiambu, watu wako uncivilized, watu sio uncivilized, watu hawaelewi wokovu ni nini. Watu sasa, huyu ananiambia niombee, huyo mpango wangu wa kando akubali kuchukua simu zangu na akubali kunisaidia juu ninataka hii na hii, na sasa hashukui. Si pastor, nataka tu uniombee hiyo ili tuelewane na ashukue simu. Sasa nikuulize, nikamuuliza wewe umeokoka? Anasema yes, anakubali anamjua Mungu. Lakini nikamuuliza unajua sasa huyu unaniambia tuombee ni bwana ya mtu. Akaniambia sasa si tunakaa na yeye, si hata mimi ananisaidia. Nikamuuliza mnafanyaga ngono na yeye sex? Akaniambia si ndio. Sasa ameninyamazia, nataka uniombee aongee. Sasa wewe kama ni wewe ungeomba aje? That's the kind of salvation that we have mashinani. Halo, unaenda unapata mama na ni Mkikuyu, unapata anakunywa bake. Ukimwelezea bake si kitu mzuri na health wise haelewi hiyo ni nini unasema, haelewi. Unauliza mtu umeokoka, unajua kufanya hii na hii ni dhambi, atajuaje? Ni? This is not only in Masailand. Hata kwenu Central, wewe Mkikuyu, maana nyinyi ndio mnasemanga mmeendelea. Angalia jambo hili na ujue watu hawajui. Wakati nilikuwa nauza hizi vitu ya hardware, kuna wakati mmoja niliingia pale Gachie sokoni and let's go part 2.